That thinking within me, right? Na naweza kusema sio lazima kila mtu hawe na fikra hizi moja kwa moja. Sometimes unaweza kukuta mtu mwingine ana fikra ya kujenga, akiona kabisa kitu, anaona mtu anaweza akaona maybe gravel or stones kichwani kwake kuna kitu kina vibrate. Mimi naweza nisione hivyo, right? Mimi naweza kuona kwamba how can I help you find out kwamba wewe kitu kinacho vibrate hiyo ni purpose yako. That could be my purpose. Not everybody has to think alike. Lakini kila mtu lazima tusaidiane tufike ile place kujua kwamba every single person is purpose to do something, kwa sababu every single person ni fursa, na every single person is an opportunity, na every single person yeye mwenyewe kama yeye akiweza kufungua macho na kujigundua kwamba the world owes you nothing. Narudi kwenye ile swali lako la kwanza when we were just having a discussion. The world owes you nothing. You owe it everything. Kwamba mtu anaweza kusema kwamba oh, huyu hajanifanyia hivi, oh, the education system, oh, mzazi wangu, oh, huyu kafanya. But then I mean, ulivyozaliwa hakuzaliwa na contract na hawa watu wote. Not at all. But ulivyozaliwa, the moment you breathe first, the world ilipata opportunity mpya of somebody who can solve a problem. Ni for us to be able to change our shift na kusema kwamba, well, I'm a hero mwenyewe. Maana tulikuwa tunaongelea kuwa legendary. I believe every single person has legend. Yani every single person has something. Yani Afrika watu wangefungua macho wote